Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea mwongozo katika dini yetu hii, mwongozo ambao tutajiepusha na yale ambayo yataingizwa na kuchomekwa katika dini, katika mambo ambayo hayakufunzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kana al-fuqaha yaqulun, walikuwa wanawachuoni maulama wa fiqh watambuzi wa dini wanasema, la yastaqimu qawlun, haisimami sawa kauli yoyote illa bi'amali, isipokuwa kwa amali, si maneno tu. Kuwa na nguvu maneno na kuathiri ni kuwa na matendo. Wala yastaqimu al'amalu illa biniyya, na haiwezi kustaqimu amali yoyote isipokuwa kwa nia iliyo nzuri, nia ambayo ni thabita. Wala yastaqimu qawlun wa amalun wa niyyatun, na haiwezi kusimama sawa kauli yoyote wala amali yoyote wala nia yoyote ambayo watu wananuia illa bimuwafaqati sunna, isipokuwa kwa kuwafikiana na sunna. Amali unayoifanya, nuia utakavyonuia, fanya utakavyofanya, sema utakavyosema, ikiwa umemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu kitasimama kikapata thawabu na kikakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ala du'ati ila Allah, inawalazimu sasa wale walinganizi ambao wanasimama kuwalingania watu, kuwaita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yahrisu ala nashri dinillah, wapupie kwenye kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yaltazimu bi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, na pia wajilazimishe kufuata na kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man amila amalan, yeyote mwenye kufanya amali yoyote ile, laisa alayhi amruna, hakuna katika jambo hilo na amali hiyo amri yetu, mafundisho yetu hakuna, fahuwa raddun ay mardudun ala fa'ili, jambo hilo ni lenye kurejeshwa kwa yule aliyolifanya, halina ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuwafiki mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya takwa Allah azza wa jal. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea mwongozo katika dini yetu hii, mwongozo ambao tutajiepusha na yale ambayo yataingizwa na kuchomekwa katika dini, katika mambo ambayo hayakufunzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali katika mambo ambayo hayakufanyika katika karne tatu bora.
ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezitaja kuwa ni karne zilizokuwa katika kheri na karne bora. Mwongozo huo ndiyo mwongozo ambao wanaenda nao ahlus sunnatu wal jamaa tangu hapo mwanzo mpaka wakati wa sasa na kuendelea. Ni mwongozo ambao unawasaidia kwenye kukinga na kukataa yote ambayo yamezushwa katika dini. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya sahaba Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu akitusimulia jambo ambalo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqul radhiyallahu anhu: salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituswalisha siku fulani. Thumma aqbala alaina biwajhi, kisha akatuelekea kwa uso wake kama ilivyokuwa sunna kwa imamu anapotoa salamu, akatuelekea. Fawa'adhana mau'izatan balighatan, akatuwaidhi sisi mawaidha yenye kupata, yenye kufika katika mioyo, mawaidha makali yenye kufika katika mioyo, yenye kuathiri mioyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawapa mawaidha ya namna hiyo. Sahaba anasema dharafat minha aluyun, yalitiririsha machozi macho kwa sababu ya mawaidha hayo, kutokana na mawaidha hayo namna yalivyo. Wawajilat minha alqulub, na zilipata hofu na woga nyoyo, mioyo ikaogopa kutokana na mawaidha hayo. Faqala rajulun, bwana mmoja akasema namna yale mawaidha yalivyokuwa, akasema ya Rasulullah, e mtume wa Allah, kaanna hadhihi mau'izatu muwaddi'in, kana kwamba haya ni mawaidha ya mwenye kuaga, namna yalivyokuwa yameathiri mioyo ya masahaba. Sasa kama jambo liko hivyo, faausina, basi tuusie, kama ikuwa maneno haya maneno ya mtu mwenye kuondoka, tuusie mahala ambapo anatafuta maneno yawe muongozo kwao katika maisha ambayo yamebaki kwao, wasipotee katika dini, wasiondoke katika mstari wa sawa. Anamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallama awaambie maneno ambayo yatakuwa ni yanaweza kukinga mambo ya upotofu katika dini yao. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, usikum bitaqwallah lianna at-taqwa asasu kulli shay. Mambo yote tuyafanyayo msingi wake ni takwa. Kama hatufanyi kwa kumtekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha makatazo, kufanya kwa ajili yake, hakuna kitu katika mambo yafanyayo wajibu. At-taqwa, akawahusia taqwa, lakini pia akawahusia usikivu kwa mtawala ambaye atawatawalia mambo yao, hata kama atakuwa ni mtu duni, hatokani na wana wa Quraishi. Maneno akawaambia katika yale aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo, yeyote atayepewa umri miongoni mwenu akaishi umri mrefu ataona ikhtilafu nyingi. Akathibitisha kuwepo kwa ikhtilafu katika dini, zitakuwepo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa muongozo namna ya kufanya, akawaambia fa alaikum bisunnati, basi lazimianeni, jilazimisheni na sunna zangu na mwenendo wangu, mafunzo yangu, Uislamu ambao wameuona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameunukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na sunna na mwenendo wa makhalifa waongofu almahdiyin, wenye kuongozwa, wameweza kuwa waongofu kwa sababu Allah amewaongoza. Na maneno haya ni ishara ya kwamba masahaba hawa anaowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao watasimama katika usawa mpaka kuondoka kwao katika huu ulimwengu. Akawataka Waislamu walazimiane, akakutanisha sunna zake na sunna za makhalifa wema. Tamassaku biha, shikamaneni nazo, Wa'addu 'alayha bin nawajid, na ziumeni kwa meno ya magego, si meno ya mbele haya, meno yanayouma kitu kigumu, ishara ya kwamba inataka uvumilivu katika kukamatana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wengi wameshindwa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahimiza katika sunna. Katika aliyowaambia katika maneno haya ya wasia, aliwahimiza katika sunna kufuata mwenendo na Uislamu ule ambao ameufunza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia aliwatahadharisha na bid'a, pamoja wakati ule hamna. Katika hayo yatayokuja huko mbele mtakayoyaona, kwa kuwa hilo litakuwa la kuzusha katika dini, miongoni mwa hayo yataleta ikhtilafu. Pia akawatahadharisha na hilo, akawaambia wa iyyakum wa muhdathatil umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa sababu kila muhdatha lenye kuzushwa ni bid'ah, uzushi. Jambo lolote litaloletwa mkaona kinyume na ule mwenendo wangu, jambo hilo ni uzushi katika dini. Sasa akubakia hapo tu ikawa hakuna neno, pamoja kwamba limezushwa, akaashiria huu uzushi kuuleta katika dini. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila uzushi, kila bid'a ni upotevu, kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Baada ya kuwahimiza katika sunna, pia akawapa na kinga ya kutahadhari na mambo yatakayozushwa katika dini. Fa'ala du'ati ila Allah, inawalazimu sasa wale walinganizi ambao wanasimama kuwalingania watu, kuwaita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yahrisu ala nashri dinillah, wapupie kwenye kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yaltazimu bi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, na pia wajilazimishe kufuata na kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna dini itatekelezwa kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa ni makbul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima watu waweke kioo ni mwenendo, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafunzo ya makhalifa. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kana al-fuqaha yaqulun, walikuwa wanawachuoni maulama wa fiqh watambuzi wa dini wanasema, la yastaqimu qawlun, haisimami sawa kauli yoyote illa bi'amalin, isipokuwa kwa amali, si maneno tu. Kuwa na nguvu maneno na kuathiri ni kuwa na matendo. Wala yastaqimu al'amalu illa biniyya, na haiwezi kustaqimu amali yoyote isipokuwa kwa nia iliyo nzuri, nia ambayo ni thabita. Wala yastaqimu qawlun wa 'amalun wa niyyatun, na haiwezi kusimama sawa kauli yoyote wala amali yoyote wala nia yoyote ambayo watu wananuia illa bimuwafaqati sunna, isipokuwa kwa kuwafikiana na sunna. Amali unayoifanya, nuia utakavyonuia, fanya utakavyofanya, sema utakavyosema, ikiwa umemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu kitasimama kikapata thawabu na kikakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anahimiza watu pia kushikamana na sunna na watu kuacha na mambo ya kuzushwa, ni hadithi inayosema man amila amalan, yeyote mwenye kufanya amali yoyote ile, laisa alayhi amruna, hakuna katika jambo hilo na amali hiyo amri yetu, mafundisho yetu hakuna, fahuwa raddun ay mardudun ala fa'ili, jambo hilo ni lenye kurejeshwa kwa yule aliyolifanya, halina ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuwafiki mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Tahtadu, mtaongoka. Yaqulu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Qurtubi Allah amrahamu, anasema ya kwamba ja'ala al-ihtidaa, amejalia ule uongofu maqrunan bi ta'ati, ni wenye kufungamanishwa na taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeyote anayefanya amali ambayo imefunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio yupo katika uongofu, na yeyote anayefanya amali kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam hayupo katika muongozo na uongofu, huyo amepita kombo na njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, katika maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba katika mawaidha yaliyoathiri mioyo yao kiasi ambacho mioyo ilipata woga, na ndiyo sifa ya waumini, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wakalia na mioyo yao ikapata hofu, wakataka Mtume sallallahu alaihi wasallama awape maneno ambayo kama anaondoka yawe ni muongozo kwao katika dini yao, kwa ajili ya salama ya dunia yao na akhira yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza katika sunna, kwa sababu ndio kwenye uongofu. Yaqulu الإمام الزهري رحمه الله تعالى: كان العلماء يقولون التمسك بالسنة نجاة. Hivyo ndio akivyosema maulama tangu hapo mwanzo, kushikamana na sunna ndiyo kuongoka, ndiyo ulipo uongofu. Akawahimiza hilo, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha na bid'a. Bid'a haimuhusu imamu au muadhini au ustadhi, kila Muislamu, nyote nyinyi tunatahadharishana na bid'a kwa muiache. Si kwamba watu fulani watu wa sunna, wala ndio watu wa sunna. Na wewe pia unatakiwa uwe mtu wa sunna. Maana yake ni mtu mwenye kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bid'a kuhadharishwa, wamehadharishwa masahaba ambao ni watu wema katika umma huu, wakatahadhari na wakajua bid'a, wakadhibainisha bid'a katika uhai wao, wale waliobaki mpaka yakatokea hayo mambo ya kuzusha. Na wewe pia utahusika, utatahadharishwa pia, utatakiwa kuiacha na wewe pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha bid'a katika mambo ambayo yameidhuru dini kiasi ambacho mambo mengi yaliyo ya sawa katika dini kwa mujibu wa ayati za Qur'an na hadithi sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu hawajui kabisa. Anakurubia mtu katika mambo mengi wanayotaja katika vikao, katika kujadili, ni mara chache mtu kutaja hadithi iliyo sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajengea maneno yao na masala yao wanayotaka kuyasema. Namna bid'a ilivyodhuru, kila litalotolewa ushahidi itanukuliwa maneno ya mtu mzushi na maneno ya bid'a na hadithi ambazo ni maudhua na hadithi ambazo ni dhaifa, kwa sababu bid'a imedhuru dini, imekaa mahala pa sunna. Watu wakajua kwamba bid'a ndiyo sunna na sunna ndiyo bid'a. Wanatakiwa watu kusimama kulibainisha hili. Miongoni mwa hayo ni yale ambayo wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala wanayabainisha katika yaliyozushwa ndani ya mwezi huu wa Rajab tulionao, katika mambo mengi ambayo yamewekwa na wanawachuoni wameandika tangu hapo zamani, wakibainisha mambo ya uzushi katika yale ambayo wanayataja watu wakidhani kwamba kuna fadhila, achilia kwamba ni katika idadi ya miezi mitukufu, lakini kuna fadhila kuliko miezi mingine. Jambo hilo la fadhila na utukufu huo na ziada hiyo Inapatikana katika mwezi wa Rajab. Yaqulu al-Iraqi rahimahullahu ta'ala la yasihhu fi fadli Rajab hadithun. Anasema al-Imam al-Iraqi Zainuddin, haisihi katika kuelezea fadhila za Rajab, kuhusu fadhila za Rajab, hadithi yoyote. Hakuna hadithi yoyote iliyo sahihi inayoeleza fadhila katika mwezi wa Rajab. Waqala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, na Ibn Hajar anasema lam yarid fi fadli shahri Rajab, haijakuja kuhusu fadhila za mwezi wa Rajab, wala fi siyami, wala kuhusu funga yake mwezi wa Rajab, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga kitu katika hiyo Rajab siku maalum, kufunga siku maalum, wala fi qiyami lailatin makhsusatin, wala kusimama usiku maalum. Imekuja hadithi inaeleza kusimama usiku maalum katika mwezi wa Rajab, fihi, ndani ya huo mwezi wa Rajab, hadithun, haijakuja hadithi yoyote ile sahihun, iliyo sahihi, yasluh lilhujja, inayofaa kutolea hoja. Watu wakizungumza nao kwenye hadithi yako sasa watetea lifanyike jambo fulani la kiibada katika Rajab, huna hadithi hiyo. Wanayezungumza ni wanawachuoni ambao wajuzi katika jambo hilo. Jambo hilo halipo, bali wala hakuna tukio maalumu ambalo ni kubwa mno au matukio zaidi ya moja yamepatikana na kutokea kwake yalitokea katika mwezi wa Rajab. Hilo wanawachuoni hawasemi hivyo. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Rajab al-Hanbali, waqad ruwiya annahu kana fi shahri Rajab hawadithu adhima, na imepokewa kwamba ilitokea katika mwezi wa Rajab, yalikuwa katika mwezi wa Rajab matukio makubwa yametokea katika mwezi wa Rajab. Walam yasiha shay'un min dhalik, na hakuna chochote kilichosihi katika hilo. Faruya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ulida fi awwal laylatin minhu, imepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa katika usiku wa kwanza wa hiyo Rajab. Wa annahu bu'itha fi as-sabi' wal 20 minhu, na alipewa utume katika siku wa 27. Waqila fil khamis, na imesema katika tarehe 25. Walam yaswala yasihu shay'un min dhalik, na hakisihi chochote katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume katika mwezi huo wa Rajab. Bal na tukio linalotajwa la al-Isra wal Mi'raj pia anasema Ibn Rajab, waqad ruwiya bi isnadin la yasihu, na imepokewa kwa sanadi ambayo si sahihi, haisihi sanadi hiyo, anna al-Israa kana fi Rajab, kwamba tukio la al-Israa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Baitul Haram kwenda Baitul Maqdis lilikuwa katika mwezi wa Rajab tukio hilo. Anil Qasim bin Muhammad, imepokewa kwa kutoka kwa Al-Qasim bin Muhammad anna al-Israa bin Nabii sallallahu alayhi wasallam kana fi 27 min Rajab, ilikuwa ni tarehe 27 usiku wa kuamkia 27 ya Rajab. Wa ankara Ibrahim al-Harbi bidhalik, na Ibrahim al-Harbi amelikataa hilo kwamba si sawa sawa. Bali anasema al-Hafidh bin Dihya, wa dhakara ba'd al-qussas, na baadhi ya watu wa kupenda penda visa na kuleta mambo mageni mageni kwa watu wametaja anna al-Israa kana fi Rajab, al-qussas, kwamba Israa ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Wa dhalika inda ahli at-ta'dil wat-tajrih ainul kadhib, na hilo mbele ya watu wenye kuadilisha na kujeruhi, wale wapekuzi wa habari na kuwaangalia wale waletaji wa habari ni akina nani katika kuzikubali na kuzikataa. Huo ni urongo hasa, jambo hilo si kweli, ni urongo huo. Hayo mambo yanazungumzwa na wanawachuoni na yamo katika vitabu, lakini yakisemwa watu wanakusanyika, wanashereheka, wanafanya kadha wa kadha, hali ya kuwa mambo hayo si sawa sawa. Kufanya ihtifal bi lailati al-Isra wal Mi'raj bid'atun, kama anavyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, jambo hilo ni bid'a. Na kabla ya hapo akina Ibn Nuhas pia jambo hilo ni bid'a, wameweka watu wadhaun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya na mengine ambayo yanatajwa katika mwezi wa Rajab kuelezea fadhila si mambo ya sawa sawa, na haya yanaingia katika yale Aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila uzushi ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi an-nar. Wanatakiwa watu jiepushe na bid'aati hizi katika majumba, katika misikiti, katika mitaa. Usiende karibu wala mbali. Kuna watu wasema mimi sikusoma wala pale mimi sikusogea karibu, lakini nilikuwa mbali mbali tunaangalia angalia. Usiende kwa sababu hiyo ni bid'a. Kaa katika majalisi za sunna. Kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao umeishi katika dunia hii umezitukuza sunna na umepinga bid'a, yakakukuta mauti unafahamika kwamba ni katika watu wanachukia bid'a. Nasallallahu yaj'alana min alladhina.